Waziri Mkuu. Kama watoto wa Tanzania mnahitaji kuwa na walimu, sawa sawa? Mnahitaji kuwa na madarasa, sawa sawa? Mnahitaji kuwa na vitabu, sawa sawa? Mnahitaji mfaulu kwenda sekondari, uongo kweli? Mfike chuo kikuu, uongo kweli? Mnatakiwa muwe madaktari na mainjinia na wanasheria, uongo kweli? Mnatakiwa muwe marais na mawaziri, uongo kweli? Katikati yenu hapa yuko mbunge mwingine atakayekuja baada ya mimi. Katikati yenu hapa yuko rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakayekuja mwaka 2050. Katikati yenu hapa yuko waziri mkuu, yuko waziri, yuko injinia, yuko mwanasheria, yuko daktari bingwa wa moyo katika watoto mnaonisikiliza. Sawa sawa? Nataka kuanzia leo. Kuanzia lini? Watoto wangu, nataka mjiamini, mfanye nini? Nataka niwaambie, Tanzania tunaye rais sasa hivi Samia Suluhu Hassan. Nani anaitwa? Rais wetu wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawapenda Watanzania, sawa? Anatafuta fedha kila mahali, mpaka watu wengine wanalazimika kukopa fedha nchi za nje yatujengee madarasa. Uongo kweli? Uongo kweli? Iko nyumba ya walimu nimeambiwa haijakamilika. Uongo kweli? Uongo kweli? Mpaka hapo ilipo imejengwa na wazazi, imejengwa na wananchi, si ndio? Nataka niwaambie hivi, mimi na serikali pamoja na halmashauri yetu tutashirikiana nyumba ya walimu iweze kukamilika. Sawa sawa? Tumeelewana? Tumeelewana? Wangapi wanampenda Mama Samia Suluhu Hassan? Mkono juu. Wangapi wanampenda Majaliwa Majaliwa? Mkono juu. Makamu wa Rais mkono juu. Jasho mkono juu. CCM na serikali yake inaleta maendeleo. Uongo kweli? Kweli. Naomba muipende CCM, sawa sawa? Muipende CCM na mkiwa wakubwa mjiunge na nini? Mjiunge na nini? Sasa naomba nishuke nikaitazame. Niko na ananiambiaje mwalimu?
Hii ni moja ya nyumba ambazo walimu tunaishi, ni moja ya nyumba ya mwalimu ambayo mwalimu wetu anaishi.
Mwalimu anaishi hapa hapa.
Ameenda na mwalimu mkuu. Ile familia yake ipo.
Familia iko hapa. Mke wake hayupo.
Yupo clinic, ameenda clinic. Kwa mheshimiwa, ni nyumba moja, lakini zipo za aina hii, karibu zote za aina hii.
Sawa. Nimeliona, nimelichukua. Twende. Ambrose.
Naona ilivyobomoka. Hii ndio nyumba ya walimu, ndio tunaishi na mimi ndio naishi.
Wewe ni mwalimu?
Hamna mke wa mwalimu.
Unaiomba nini serikali?
Tunaomba watusaidie jamani.
Kama mwanangu anasoma international school, alafu mtoto anasoma darasa la pili, halina madawati, walimu wanaishi nyumba zile nilizoziona, mimi bado sijaendelea. Nilichokiona leo, nilichokishuhudia leo kimenisumbua sana na kitanisumbua kwa muda mrefu mno. Nataka watoto wetu wawe na nafasi ya kuwa viongozi wa taifa hili, hata kama ametokea Hamurumo. Nataka nafasi niliyopewa mimi toka familia maskini mpaka kuwa mbunge aipate mtoto wa mwenyekiti wetu wa chama. Tusipofanya hivyo, kutakuwa na matabaka. Tuna Tanzania yenye usawa kwenye huduma zote za kijamii. Niligombea ubunge nilete mabadiliko. Tunayo miaka 5 ya kuwatumikia. Nataka 2025 nipimwe kwa maendeleo.
Kama sitaleta maendeleo, msinichague tena, nitakuwa sifai. Kipimo ni nini? CCM oye! Kasisa oye! Amurumo oye! Kazi yangu mimi ni kuwaletea maendeleo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.